Siri ya mafanikio ya mtu kuhusu masoniki ni siri, na ndio maana unakuta mtu, hiyo ndio siri halisi kwamba umefanikiwa vipi. Hiyo ndio unatakiwa kutunza kuliko maelezo. Umefanikiwaje? Ndio utafuata sheria hizo ambazo kitengo chako kitakupa sheria zako na ngazi zako utakacho umesoma, utaenda ngazi ya kwanza. Ndio maana nimekwambia kuna ngazi kwanza, mbili, tatu, na kutokana unavyopanda ndipo unakutana na sheria na mikakati inayokulimiti wewe kutokana na wewe, kwa sababu utapata sheria kutokana na wewe utakavyoweza kuelewa. Kwa siri nyingi ninazozifahamu na maisha yao wanavyoyaagizia watu, mimi nimekuwa ni mtu wa kunyosha maelezo na
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
kwa huru mwanzo, lakini nafika sehemu pana kuhitaji uwe na ufuate sheria na misingi. Sasa tena hakuna uhuru wa kuamua jambo lolote kwamba siji au sifanyi. Sasa kama ni hivyo mtanifanya nini? Haipo tena. Kwa hiyo kunakuwa na sheria.
Okay, tunataka tufahamu sheria ya kwanza kutimiza ilikuwa ni ipi na ulikaa kwa muda gani?
Sheria zipo, sheria nyingi, na sheria zinategemeana na wewe umewania kuwa nini, unataka kuwa nani. Yaani ukitaka kuwa mwandishi wa habari, hujawahi kuona waandishi wa habari wakubwa duniani? Hujawahi kuona vyombo vya habari vya TV maarufu vimeingia tu juzi juzi hapa? Wewe nataka nikwambie kuna vyombo vya habari hapa sisi tunavyofahamu ni vyombo ambavyo unaichukulia tu kawaida. Huwezi kuizimisha nguvu ya chombo hicho. Kina nguvu, lakini kina nyuma yake kuna nguvu ipo. Kwa kila mtu kuna sheria zake. Hakuna sheria ambazo zimekaa kwenye section. Sijui unazungumzia sheria gani, lakini kuna sheria kila mtu atafata kutokana na kamba yake anayotaka kulia. Ndio utafata sheria hizo ambazo kitengo chako kitakupa sheria zako na ngazi zako utakacho umesoma, utaenda ngazi ya kwanza. Ndio maana nimekwambia kuna ngazi kwanza, mbili, tatu, na kutokana unavyopanda ndipo unakutana na sheria na mikakati inayokulimiti wewe kutokana na wewe, kwa sababu utapata sheria kutokana na wewe utakavyoweza kuelewa. Jambo la siri ya mafanikio ya mtu kuhusu masoniki ni siri, na ndio maana unakuta mtu, hiyo ndio siri halisi kwamba umefanikiwa vipi. Hiyo ndio unatakiwa kutunza kuliko maelezo. Umefanikiwaje? Sasa unakuta mtu anamiliki gari pale hivi, automatically mtu ananunua gari ya bilioni 500, bilioni 500 duniani hapa. Halafu nakuomba tu nikupe swali moja uchakacha kichwa chako na mtangazaji anaye au mtazamaji anatazama hapo. Wewe unakuta una umri wa miaka 25. Umeanza kazi labda ya kuajiriwa au ya kujiajiri, una miaka 25, 22. Huo muda wote wa dakika mbili una uwezo, umemiliki utajiri mpaka wa kununua gari ya bilioni 2. Bilioni 2 umiliki gari kwa huo muda, umri wako. Hebu donate hapo kidogo, inakuja akilini. Labda miaka mitatu tu, yani miaka mitatu tu dakika mbili, utajiri huo bilioni 500 ghafla uje, au bilioni 2. Tuchukulie tu bilioni 2 tu kununua gari ya bilioni 2. Alafu tu ume dakika mbili tu hapa. Na ndio wengi sasa hivi katika hata hapa Tanzania tunaona watu, mtu anachukua gari ya bilioni 2 anamiliki na ana majumba na nini, alafu labda ni miaka hata mitatu minne. Umeelewa vizuri? Kwa kuna kitu kwa sehemu kubwa, sio wote, kwa sehemu kubwa ipo nguvu nyuma. Sasa vijana na shetani anachokifanya kupitia hawa watu ili kuwataka wengi wapotee, anawa introduce hawa watu kwenye jamii. Kwa mfano kama hapo wewe unanioji, mimi nikionyesha hayo mafanikio nikakwambia mimi nimepata hivi, nimepata hivi, napita. Huyu kijana naye nitazama hapa analia maisha magumu, hasira inamkuta, atafanya chochote na yeye atataka natafuta Freemason niingie.
Lakini anapoingia hajui madhara yake, na huyu anayemuintroduce hapo, kwa sababu na yeye ndo amepewa sheria hiyo, ili anatakiwa afanye hayo ili awavute watu wengine. Na ndio maana nakwambia haingii mtu pasipo kuwepo na nini? Haingii mtu pasipo kuwa na sababu, hana sifa, hana CV. Sasa hili mtu huyu niweze kumkamata, lazima shetani anitumie mimi niliye na kitu, niliye na CV na appearance. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana mtu maarufu ana nguvu kubwa sana shetani anapomtumia. Kwa hiyo sasa shetani ni rahisi sana kukuchukua, kwa sababu kibali chako ni kikubwa kwenye jamii. Na ndio maana sasa unakuta wasanii wengi ndio wanatumika sana kuintroduce vitu vya shetani kwa sehemu moja kubwa, wakiwa wamekula viapo huko, lakini kazi yao ni kukuharibu wewe kwa njia ya kamera kama hivi. Kwa hiyo mtu anayenitazama hapa na concentrate, nikisema nipindue meza, kuna vijana 20 hapa wanaharibikiwa. Kwa wapo na nihoji, lakini akili yangu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Huyu anayenitazama nisije kumharibu. Ndio maana ninazungumza katika uhalisia wa mafanikio yatakuwepo, lakini hatima sio njema. Kwa sababu shetani ana hayo malengo ya kukupa kama jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mtu anayenifahamu mimi katika mapito, achilia fedha tu za BSS, achilia. Anayenifahamu mimi, aliyeniona mimi, walioniona pale Mwanza mjini, vitu nilivyonunua, nyumba nilizomiliki, yani nadhani ana uwezo wa kujifunza na kuweza kupambanua akaelewa vilikuwa kuwaje ghafla, halafu ikawa ni zi, yani ni zi, hamna, yani vinazima kama hapo, vinazima hata vile vitu ulivitafuta kwa haki, vinazima na vyenyewe vinajumlishwa mle ndani, vinazimika. Inakuwaje sasa? Hapo waandishi waliandika, oh, kasi yani, unajua ndio maana nikwambia weka picha caption, utafanyaje? Kipindi hicho wanasema, oh, bwana alikimbia alienda na wanawake. Kumbe hapana, katika vita ya kusimama hapa nilipo ipo nguvu ya Mungu kubwa iliyofanya. Ndio maana naongea na vijana na akina baba hapa waelewe Mungu anazo nguvu.
Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na mchungaji wetu Cassian amezungumza mambo mazito mengi sana, lakini pia hatujamaliza. Nikuombe tu kwa siku ya leo tuweze kuishi hapa, lakini aweze kuongea maneno machache kabisa kuhusiana na haya yote ambayo ameweza kuongea.
Mimi tu nipende kusema kitu kimoja. Injili, kama mtangazaji na mtu ambaye unahusika sana kupeleka ujumbe katika jamii, nimekuwa na vita kubwa juu ya huduma ninayoifanya, ni kuzungumza ukweli wa maisha nimeyaishi na kuzungumza ukweli wa watu wanavyopotoshwa. Nimekuwa concentrated sana ya kuzungumzia kuhusiana na habari ya manabii wanaoinuka sasa hivi hapa Tanzania. Kwa siri nyingi ninazozifahamu na maisha yao wanavyoyaigizia watu, mimi nimekuwa ni mtu wa kunyosha maelezo, na watu wananiona kama mimi na wivu, kumbe sina wivu, nasaidia watu. Na hiki ndio kimepelekea mimi nimepata ajali, kwa sababu wakati naendelea kuhubiri na kufunua ule ukweli, kwa mfano kama manabii wengine ambao wametoka huku, kuna manabii wametoka Arusha pale, kuna manabii ambao yule nabii ametoka kule Arusha anagawa pesa. Kuna nabii mwingine, kuna mtume ziji hapa anakanyagisha watu mafuta pale, unaona. Alafu kuna manabii ambao hapo wanawaambia watu wachukue nywele pale, wabebe nywele, wapeleke nywele wakaenda yani nadhani ninazidi kuongea vitu ambavyo shetani amekita makucha katika nchi ya Tanzania. Natoa wito kwa Watanzania. Tanzania hatuna nabii. Tuna mashetani waliovaa mavazi ya Mungu, ya kinabii. Ninarudia tena. Mimi sina chuki na nabii yoyote Tanzania na duniani. Lakini kwa sababu niko katika hili taifa la Tanzania na Mungu kanisimamisha kupita kote kule, ninataka niseme na mtazamaji na msikilizaji, Hususan kwa kila mtu anayetamani kumuona Mungu katika siku ya Kiyama. Kwa imani yako, nazungumza na Muislamu, nazungumza na Mkristo, hususan kwa Wakristo. Nasema hivi, Tanzania hatuna nabii hata huyu. Narudia tena, Tanzania hatuna nabii hata mmoja.
Labda ukibaki hapo hapo, tunataka tufahamu nabii ni mtu wa namna gani ili waweze kufahamu.
Nabii, Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Umeelewa vizuri? Kipimo cha nabii, kipimo cha nabii ni Biblia. Nabii hapimwi katika kipimo hiki au viwili. Kipimo cha nabii kinahusisha vitu vingi. Kipimo cha nabii sio kutabiri. Kipimo cha nabii sio kutoa pesa. Kipimo cha nabii sio kuombea. Umeelewa vizuri? Isipokuwa Biblia imetoa kipimo cha nabii kwa maelezo mapana zaidi. Lakini manabii ambao wameinuka leo, wengi wamekuja wakiwadanganya watu kwa njia ya kutoa fedha. Kwa mfano kama yule Arusha, wanagawa pesa. Lakini huyo sio nabii. Ni shetani ndani ya nabii huyo ambaye anawaandaa watu Tanzania kuwapeleka jehanamu. Aya, kuna nabii, kuna mtume kutoka pale Kawe, mtume sijui kazi yake yeye ni kuwakanyagisha watu mafuta. Umeelewa vizuri? Kila wiki. Lakini huyo sio mtume. Ni shetani ndani. Ni shetani ndani ya mtume, ya mtu ambaye anawaandaa watu waende moto wa jehanamu. Na manabii wengi. Na juzi Steve Nyerere niliona pia, ambaye yeye ni Bongo Movie, ni mkereketwa Steve Nyerere wa kuona jinsi ambavyo udanganyifu unaendelea. Na mimi nampongeza Steve Nyerere ambaye amekuwa ni mkereketwa wa kuongea kuisaidia jamii. Steve Nyerere ni mtu mwongeaji mzuri na anaongea fakta, na katika hili aliongea fakta. Lakini ninataka nizungumze na Tanzania yangu hii. Watu ambao wameona kikundi cha Umoja wa Mitume na Manabii juzi wameingia pale. Hicho kikundi ni cha wanadamu, lakini ni kikundi cha mashetani, sio manabii. Kuna Umoja wa Manabii Tanzania hapa, wanajiita Umoja wa Manabii Tanzania, sio manabii hao. Lakini hiki kikundi sio cha manabii kutoka kwa Bwana, ni kikundi cha mashetani au cha mapepo kilichotumwa Tanzania kuandaa watu kwenda katika moto wa jehanamu. Kwa hiyo kila Mtanzania anayenitazama na kunisikiliza hapa, najua si rahisi kunielewa. Na unahisi, unajua watu wanasema wewe usiseme watumishi wa Bwana, wewe nani, wewe kwani tutakuamini, mhubiri Yesu wako, tusiseme watu. Lakini nataka nikwambie, injili ni kuambia watu ukweli, ni kupaza sauti watu watoke usingizini. Na wengi wanadhania kumhubiri Yesu ni kumtamka tu, Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Ndio ulimbukeni wa watu wanavyofikiri. Natoa tahadhari kwa kusisitiza mtumishi, watu Tanzania hapa kina Zumaridi, nataka nikwambie kwa sehemu kubwa Zumaridi ni shetani aliyevaa mwili wa Zumaridi, sio Mungu ndani ya Zumaridi. Shetani aliyezaa Zumaridi kuja kukokota Tanzania.